Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema tena kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Leo ninayageuza, ninayageuza mambo yote yaliyo mbele yangu, ninayageuza yote yaliyovaa kutokuwezekana yawezekane kwa jina la Yesu.
Leo ninayageuza, ninayageuza
Ninaivua hiyo sura ya kishetani, ya vitisho, ya kuniogopesha, ya kunifanya nikate tamaa, naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wakuu wa giza, waachie ufahamu wangu, waachie akili yangu, waachie maisha yangu, niachie kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena aliyekupa kibali ya kuwepo mahali hapa leo. Amen. Jana tumeanza somo kuyabadili yasiyowezekana yawezekane. Amen. Kuyabadili yasiyowezekana yawezekane. Nikasema kuna mambo unaweza ukayakwepa hapa duniani, ila kuna mambo hayakwepeki. Mambo ambayo hayakwepeki, mojawapo ni kukutana na vitu ambavyo kwa akili yako, kwa mawazo yako, kwa macho yako, kwa ufahamu ulionao, kwa elimu ulionao, ukiviangalia haviwezekani. Vipo. Amen. Vipo. Na ndio maana unaona Yesu anasema duniani mnamo dhiki. Amen. Kwa hiyo katika maisha yetu hapa duniani kuna vitu huwa vinakuja na sura mbalimbali, na kuna vitu kati ya sura ambavyo vitu huwa vinavaa ni kutokuwezekana. Vinaweza vikaja na sauti ya kutokuwezekana, vinaweza vikaja na maumbo ya kutokuwezekana, vinaweza vikaja na hali ya kutokuwezekana. Amen. Na ndio maana ukienda hospitalini kuna ugonjwa hatari. Kuna ugonjwa ukionekana hospitali wanakwambia ugonjwa huu hatukuruhusu kwenda nyumbani, unalazwa. Unaambiwa ugonjwa ni hatari, huu ugonjwa sio wa kuchezea, huu ugonjwa ni ugonjwa unaweza ukaleta athari kwenye maisha yako au ukakuondoa duniani. Kwa hiyo utaona daktari akishakupima akaona uwe ugonjwa, anasikitika mwenyewe, au unaanza kuona mwenyewe anakuambia huyu mgonjwa mpeni kitanda. Mimi kijana mmoja, huyu kijana mtumishi wa Mungu huyu ameokoka, anampenda Yesu. Sasa yeye akisikia kifo alikuwa anafikiri ni kitu ambacho huwa kina process ndefu sana. Akisikia mtu amekufa anahisi kuna jambo lilitokea, akajiandaa, ikatokea hiki, ikatokea hiki, ikatokea hiki, akafa. Sasa siku moja akawa rafiki yake mmoja ni mwanachuo mwenzake, ameokoka, anampenda Yesu. Ila mwanachuo yule ni mzuri sana kwenye kupiga vyombo kama bass, gitaa na kinanda. Sasa siku akawa amemtembelea kwa sababu afanye naye mazoezi hapo nyumbani kwake. Wakati akiwa mazoezini pale, akamsikia anakohoa sana, anakohoa, anakohoa, anakohoa. Sasa wakati anakohoa pale, mbona anakohoa sana? Sema imeanza kama wiki 2 hivi nakohoa tu, lakini haina shida. Kwa hiyo akawa anaendelea kufanya mazoezi, baadaye akaja kaka yake. Kaka yake akamwambia, hatujaona muda mrefu, lakini sasa tunaona kama unakohoa sana. Akasema hamna, ni kwamba tu vumbi vumbi na hali ya hewa ndio inanisumbua. Sasa wakati wako pale, huyu kaka akamwambia hapana, twende hospitali tukapime, tuangalie shida yako ni nini. Kwa hiyo wakaongozana na mtumishi wa Mungu kwenda mpaka hospitalini. Wakafika hospitali ya TMJ pale, wakamwona daktari, daktari akasema akapigwe picha ya kifua. Sasa alienda kwenye x-ray, akapewa nesi mmoja, yule nesi akaenda naye. Yule nesi baada ya akaenda akawaacha pale, wakapiga picha, akatoka nje wasubiri majibu. Yule nesi akaja pale, akauliza vipi, ushapiga? Kwa tayari.
Nesi akaingia ili kupokea majibu. Nesi yule alivyoiona picha ilivyopigwa, alivyotoka nje, akaanza kusema sasa huyu mgonjwa mlazeni awe analala, asikae hivi. Ni kwa nini huyu nesi alipoenda kuiona picha amekutana na lisilowezekana, limevaa sura. Amen. Sasa yule nesi akawa anapita anazunguka hivi. Sasa yule mgonjwa amekaa hapa anamuuliza, kaa, mbona nesi anatembea tembea kuongea naye? Au atakuwa anauma sana au kuna nini? Lakini yeye anaona kama anakoa nini kawaida. Sasa yule kaka hata akamfuata nesi, akamwambia nesi, mbona kama tunakuona hatukuelewi? Akasema hapa natafuta ambulance, yeye atakuwa akimbizwe Muhimbili. Yaani afanyeni haraka, na kama mnamjua mtu Mwananyamala awasaidie, kwa sababu hapa mkitoka hapa lazima mpite Mwananyamala, Mwananyamala wapeleke Muhimbili. Sasa namwambia kwani shida ni nini? Akamwambia huyo mapafu yote yamejaa maji, hamna kitu tena hapo. Sasa yule akamwangalia hivi, akamwambia yeye ameacha mgonjwa mpaka amezidiwa hivi, ndio anaacha hospitali. Anambia huyo kuishi, muombe Mungu, hapo hamna tena. Unaanza kuona huyu nesi naye akamuongezea ugonjwa yule kaka. Na yeye kaka alirudi kwa mdogo wake, akamwita mdogo wangu, nesi huyu acha kabisa. Akamwita, amesema nauma sana. Akasema amesema hali unauma lakini hali sio nzuri sana. Akamwita vipi? Sasa wakati wanajadiliana pale, yule kaka yule kijana ananiambia, akaanza kushangaa yule mgonjwa, akaanza kushindwa kupumua. Akaanza kuhema kwa haraka, kuhema kwa haraka. Hapo hapo sasa ndo haraka haraka nesi daktari kutafutwa, akapelekwa kwa ICU pale TMJ. TMJ wanatafuta ambulance waelekee. Wakati wanaelekea Mwananyamala, mtu anafariki. Sasa akaanza kuniambia kumbe kifo ni sekunde. Nikamwambia kifo ni dakika moja tu au sekunde moja mtu anakufa. Nataka nikuambie neno moja jioni ya leo. Kama kuna kitu usikichezee, ni kitu kinachokuja kwa sura ya kutokuwezekana. Yaani kinavaa sura ya kwamba hiki hakiwezekani, kimeshindikana. Maana yake ni kwamba ukikichekea au kakiacha, usipokiondoa wewe, kitakuondoa wewe. Yaani asiyewezekana au lisilowezekana, lengo lake, mpango wake, kazi yake ni kukiharibu kile kitu kilichokuja kwa sura yake au kilichokuja huku kimeilenga. Na ndio maana lisilowezekana linapoilenga ndoa, linapoilenga kazi, linapolenga biashara, linapolenga afya, linapolenga kitu fulani ndani ya maisha ya mtu, kinailenga ili kukiangamiza, kinailenga ili kukiteketeza, kinailenga ili kukiondoa kabisa kwenye maisha yako. Na ndio maana kama kuna mahala utakiwi kuleta utani, ni pale unapoliona jambo limekuja ambalo ni gumu. Likija jambo gumu, na we anza kuingia mazoezini, anza kujipanga jinsi ya kulipangua haraka, jinsi ya kuliteketeza haraka, jinsi ya kuliondoa kwenye maisha yako haraka. Amen. Na ndio maana elewa hivi, kuna vitu lazima uvielewe na uvishike na uvikamate vizuri kwa jina la Yesu. Amen. Cha kwanza ambacho leo ningependa nianzie pale kwenye lisilowezekana linaongozwa na wajumbe. Hebu sema wajumbe.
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 Hili neno lisilowezekana au jambo lisilowezekana linapokuja kwenye maisha yako, wako wajumbe ambao wanatumika, na wajumbe hawa ni wa kishetani 100% ambao wanatumika ili kuhakikisha lile jambo linakuangamiza, lile jambo linatokea na lile jambo linatimiza kusudi la maisha yako. Na ndio maana kuta ya kwamba jambo linapotokea kuna watu wanafuata, kuna watu wanapenda kusikiliza, kuna watu wanataka kujua, lakini ujuaji wao au kutaka kujua kwao sio wakusaidie, sio wakuwezeshe, sio wakufundishe jinsi ya kuvuka, ili Onyeshe ukubwa wa kile kitu, uzito wa kile kitu, ili wewe uogope, ukose imani, ukose nguvu. Na ndio maana kama kabla hujawapiga lisilowezekana, lazima kwanza uwapige wajumbe wa lisilowezekana, ambao wajumbe hawa kazi yao, kusudi lao ni wewe ukate tamaa. Kama kuna wajumbe kwenye Biblia nisiowapenda ni wajumbe wa Ibrahimu, wa Ayubu. Ayubu alipokuwa anapata tatizo, ulikuwa unaona kuna mtu anatokea kwa Ayubu, anamwambia tulikuwa na wanao na kaka zake na kaka zao na ndugu zao, tulikuwa tunakula kwa kaka yao yule mkubwa, tumekaa tunakula na kufurahi. Ghafla umekuja upepo umepiga ile nyumba kwenye kona zake nne, wamekufa wote, wote wameteketea, nimebaki mimi huyu ndio nimebaki peke yangu, ili kuletea ujumbe. Alafu Biblia inasema tena, huyo angali akinena, anatokea tena kamjumbe kengine, anamwambia wale mifugo tulikuwa tunafuga kwenye bonde fulani, wametokea lile kabila lile, wakapiga wale watu, wamewapiga watu wote, wamekata, wamefyeka, wamechinja wale wafugaji wengine wote, na wamechukua mifugo, nimebaki mimi tu, mimi kukuletea taarifa. Unaanza kuona kila anayebaki sio kwa ajili yake, ila ni kwa ajili ya kumpelekea Ayubu taarifa. Na ndio maana leo hivi, kila nyuma ya lisilowezekana wako wajumbe wa lisilowezekana, na wajumbe hawa wanalikuza, wanalisukuma, wanalielezea, wanajaribu kulipambanua kwenye akili yako ili kuingie, ili wewe ulione haliwezekani, ili wewe ulione ni zito, ili wewe ulione ni tatizo, ili wewe ulione ni mlima mrefu, ili wewe ulione ni tatizo kubwa, ili wewe ulione ni bonde kubwa, ili wewe ulione ni zito, haliwezekani, urudi nyuma. Majeshi ambao leo lazima tuwateketeze, lazima tuwaharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na ndio maana kuna watu wamewekwa na shetani ili wakuletee taarifa ila kwa ubaya, ili wakuletee taarifa ili wewe uogope, ili wewe ukate tamaa, ili wewe uvunjike moyo. Na kawaida, elewa hivi, kila jambo linalompata mtu kuna maana limetengenezwa, na pale lilipotengenezwa limetengenezwa kwa staili ya yule mtu, kwa jinsi alivyo yule mtu, kwa hali alivyo yule mtu, kwa elimu aliyonayo yule mtu, kwa heshima aliyonayo yule mtu. Kwa ile jambo linalokuja linashuka pale pale, na linajua kabisa likitokea hapo hautainuka, hautatoka, hautapenya, hautashinda. Lakini imeandikwa yote yanawezekana kwake yeye aaminiye kwa jina la Yesu. Na ndio maana epuka sana wavunja moyo, watu wanaokuja kwenye maisha yako ili wakuvunje moyo, watu wanaokuja kwenye maisha yako ili wakatishe tamaa, watu ambao kila wakiongea maneno yao au statement zao au vitu vyao au stori zao ni za kukatisha tamaa, ni za kuonyesha kwamba hili jambo ni gumu, hili achana nalo, hili haliwezekani, hili halipo, ondoka, nisikilize. Linda misingi mikuu ya maisha yako.
Hakika.
Narudia tena, linda misingi mikuu ya maisha yako, ile inayokupa uhai, ile inayokupa nguvu, ile inayokupa uwezo wa kuendelea kupambana, ilinde. Lazima ujue hivi, ni nini kinachonipa nguvu ya kwenda kanisani? Nikilinde, adui asikiguse. Ni nini kinachonipa nguvu ya kwenda kwenye biashara huku ninaamini ya kwamba ingawa jana sijauza, leo nitauza? Nini kinanipeleka? Nini kinanisukuma? Lazima uelewe kwamba mwanadamu anao misingi inayomwamsha, inayompa nguvu, inayompa uwezo wa kusonga mbele hata katikati ya wakati mgumu. Amen. Ya kwamba hata watu wanapoinuka, hata vita vinapoinuka, hata mambo Kuimba nanifanya mimi niwe na nguvu tena, nanifanya mimi niwe na imara tena. Kuna somo nikilisoma huwa linanitia nguvu sana. Kuna andiko ndani ya moyo wangu, nikiona vita, nikiona mapambano, huwa nalisoma. Huwa nikilisoma lile, naamka usingizini, natiwa moyo, naanza kusonga mbele tena. Adui anavifuata vile vitu, na vile vitu ndivyo vya kulinda, na ambavyo wajumbe wale wanakuja mle mle wanavifuata ili wavipige. Lazima uelewe kwamba hapa duniani viko vita, na vita hivi vimekulenga wewe kama wewe, vinakufuata wewe kama wewe, na wewe usijue ya kwamba iko misingi ambayo ndio inanibeba, iko misingi ambayo inanifanya niendelee kusema Bwana Yesu asifiwe, iko misingi ambayo inanifanya na mimi niendelee kuomba, iko misingi ambayo inanifanya mimi najua nikiomba Mungu atanipa, nikiomba Mungu atafanya, nikiomba Mungu atatenda. Sasa ile misingi ukianza kuivunja kwa kumpa mtu sikio asiye na ile misingi yako, ataibomoa. Kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Ni rahisi sana. Amen. Na ndio maana kuna watu wenye maneno ya kinyume, wenye mtazamo tofauti na wewe. Ana mtazamo ambao wewe hauna. Yaani yeye ameshakata tamaa, ameshajipangia kifo, ameshakubaliana na maisha yake, ameshakubaliana na hali aliyonayo. Sasa yeye anapokuja kwako anakulazimisha wewe ufanane na yeye. Sasa wewe utakapompa sikio, utakapokubali kumsikiliza, utakapokubali kuyafanya anayokuambia, maana yake kifuatacho kwenye maisha yako utaanza kuipiga, kuipasua, kuibomoa ile misingi mikubwa ya muhimu ya maisha yako. Usifikiri kwamba ni rahisi kuamka asubuhi na kuomba. Kuna kitu kinakuamsha, kuna kitu kinakufanya uje kanisani, kuna kitu kinakufanya usiogope hata katikati ya vita. Nakwambia hivi, hata tukifika mbinguni, unajua tatizo ni kwamba unapomsoma Daudi au unaposoma wana wa Israeli, ukiona ya kwamba walikuwa wanatakiwa waingie Kanaani, alafu wewe unaanza kuwaona haya majamaa, yani wana Mungu kabisa, Mungu amewatuma kabisa, Mungu ameongea nao kwa kinywa cha Musa kabisa. Sasa wanafanyaje hivi? Ni kwa sababu wewe haujui walikuwa wanakutana na vitu vya aina gani. Nikuonyeshe huu mfano kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nikuonyeshe maana ya maneno haya, na nitajaribu kutoa mfano uone ili uweze kuelewa, ili na wewe uweze kujifunza, ili na wewe uweze kujua jambo hapa. Uone hili jambo ili wakati mwingine unapowasoma wana wa Israeli, unapoangalia wana wa Israeli, ujue kwamba kinachowafanya wawe waoga, kinachowafanya waogope, sio kwamba walikuwa wanaigiza, sio kwamba lilikuwa linatokea tu, kulikuwa na vitu vinawafanya waogope. Angalia Kumbukumbu la Torati ile sura ya 3 na mstari wa 11. Nataka uone kwamba usifikiri kwamba ni waoga, usifikiri kwamba walikuwa wana Mungu. Walivyokuwa wanaviona, walivyo majeshi waliokuwa wanaviona. Unakumbuka kabla tujasoma hapo, unakumbuka wale wapelelezi walioenda kupeleleza Kanaani, waliporudi waliwaambia wana wa Israeli, wakawaambia nchi tuliyoenda kupeleleza wamo Wayebusi, sawa, wapo Wakanani, wakataja makabila kadhaa wa kadha, wakawaambia hao watu ndio wanakaa wapi? Maana yake ni nini? Maana yake ninyi si mnajua yale makabila ndio yamo mle, na ndipo tunaambiwa tunaenda kumiliki sisi. Na ndio maana Biblia inasema baada ya kusikia ile taarifa, wana wa Israeli wakafa moyo, wakakosa nguvu, wakakosa uwezo wa.
Kitanda hicho je, hakiko Raba kwa wana wa Amoni?
Eh.
Urefu wake ulikuwa ni mikono 9.
Hebu tulia hapo hapo. Urefu wa kitanda mikono mingapi?
Kenda.
Mikono 9. Hebu nyoosha mikono yako 9, kitanda cha mtu. Alafu huyo mtu we huna panga, huna uwezo. Unajua urefu mikono 9.
9.
Hebu tujaribu kuwasimamisha watu 9 wanyooshe mikono hapa, uone mikono 9 kitanda. Upana wake,
Upana wake anasema upana wake ni mikono 4.
Haya, upana wa kitanda ni mikono mingapi? 4. Urefu wa kitanda ni mikono mingapi? Jitu mnalolala hapo lina saizi gani? Alafu jitu hili sasa wewe unakutana nalo uso kwa uso, alafu una maneno tu ya Musa. Sijui kama unanielewa. Una nini? Maneno ya Musa. Mungu amesema atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Alafu Mungu mwenyewe ukimwangalia humuoni na hajawahi kuongea na wewe. Afadhali wewe una uwezo wa kuomba, Mungu anatenda. Sasa wao wanawaza, akisema yaliyomo kule ni majitu kama Ogu. Lazima uelewe kwamba walikuwa wanakutana na mazingira ambayo leo na wewe unayaona. Wanapenda vitu vigumu, wanapenda vitu vizito, wanapenda changamoto, na zile changamoto ndizo maana zinawafanya kwamba wafike mahala warudi nyuma, wafike mahala wakate tamaa, wafike mahala waone haiwezekani, wakisahau ya kwamba wana Mungu anayewapigania.
Amen.
Na ndio maana hata sisi hatutofautiani na wao. Ndio maana wakati mwingine malaika mbinguni wanatushangaa, nasema huyu mama amekuwaje tena? Siaende, siamsogelee huyo, piga kichwa. Yaani wao, Biblia inasema hivi, malaika wanatuonea wivu, wanatamani kuwa wewe.
Kabisa.
Yaani malaika anatamani yeye ndiye angepewa hiyo nafasi yako, yeye angepewa hicho kibali. Kwa nini? Wewe unazo nguvu, wewe unazo mamlaka, lakini wewe unaangalia picha la nje, unaangalia umbo la nje, unaangalia uwezo wa nje, unaangalia jinsi shetani alivyompamba, alivyomtengeneza. Nisikilize, amka usingizini, amka hapo ulipo, kabili aliye mbele yako, msogelee, mkabili na umpasue vipande vipande.
Yes.
Na ndio maana nasema hivi, ifahamu misingi mikuu ya maisha yako, ambayo hii misingi mikuu ndio inakufanya wewe na nguvu, ndio inakufanya wewe na uwezo, ndio inakufanya wewe na mamlaka, ndio inakufanya wewe uweze kuwasogelea adui na kuwapasua pasua. Na usikubali mtu yeyote aiguse misingi yako. Kuna vitu mimi nikikuta watu wanaviongea hatujadiliana, ni kuinuka na kuondoka. Unanielewa? Kwa mfano, unafika mahala unakuta watu wanasema Yesu ni Mungu sio Mungu. Unaelewa? Anasema Yesu,
Mungu asema.
mimi nawauliza swali, mimi nasema ni Mungu sio Mungu? Anasema sisi nasema sio Mungu. Kwa nini? Kuna andiko nalo. Nikauliza, mnaamini Biblia? Hamwamini Biblia? Tunaamini. Haya, tena kwenye Isaya. Huyu Isaya anasemaje? Tumepewa mtoto, si ndio?
Ndio.
Mungu mkuu, mshauri wa ajabu, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Twende kwenye Yohana ile sura ya 14. Aliyeniona, ukiniona mimi umemwona Baba, maana mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Utaniambiaje nionyeshe Baba? Na haya sema haya, unajua haya sasa, haya hapana, yako mengine. Mwambia majadiliano yameisha. Kama haya ukubaliana nayo, mimi nimetoka. Kuna vitu usimpe mtu majadiliano, hivi havina majadiliano, hivi havina mahala pa kukaa. Yaani mtu ananiambia acha maombi.
Havina majadiliano, hivi havina sehemu kwenye maisha yako.
Kabisa.
Amen. Anaambia unajua nini? Tatizo lako wewe unasikiliza sana neno la Mungu, yasikilize na mengine, nisikilize. Hapa kwenye ishu ya kusikiliza neno la Mungu, hapa hapana majadiliano. Hapana. Yaani lazima ifike mahala uijue misingi ambayo haina majadiliano.
Kuna nafasi.
Amen. Kutana na fundi ujenzi. Fundi ujenzi atakwambia tunaweza tukacheza kwenye ukuta, ila kwenye msingi hatuwezi kuinyima sementi msingi. Kwenye msingi huwezi kuchagua, huwezi kuweka tu tofali lolote. Kwenye msingi lazima uweke tofali imara, tofali ambayo unajua litabeba nyumba. Ukicheza kwenye msingi umebomoa nyumba. Na wewe lazima ujue hivi, mimi na misingi yangu, misingi yangu cha kwanza ni ile furaha ya moyo wangu. Furaha ya moyo wangu mimi ni kanisani. Mtu yeyote anayenizuia kwenda kanisani, mtu yeyote anayenizuia kumwabudu Mungu kwa uhuru, mimi na yeye ni watu tofauti. Hatuwezi kukaa pamoja, hatuwezi kuendana, hatuwezi kusikilizana, hatuwezi kukaa tukajadiliana, haiwezekani. Amen. Na ndio maana kwenye ishu ya mambo yangu na Mungu, hapo hapana majadiliano. Kwa nini hapana majadiliano? Hapo ndio msingi wa imani yangu. Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia. Na kinachonifanya mimi nione ya kwamba yasiyowezekana yanawezekana ni imani. Sio kwamba ni vitu, imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii ni Waebrania 11 mstari wa kwanza na Waebrania 11 mstari wa 6 anasema hivi, kila amwendeaye lazima na nini? Lazima aamini, lazima awe na neno la Mungu, lazima awe na kitu ndani yake kinamwambia ukiomba utapata, ukimwomba Mungu atatenda.
Kabisa.
Lakini kuna watu hawaamini kwenye yale unayoamini, alafu wewe sasa unaanza kushauriana nao, unaanza kusikilizana nao. Hawa sasa ndio wajumbe wa yasiyowezekana, ambao wajumbe hawa watakufundisha, watakuelekeza, watakufanya wewe utoke kwenye mstari, utoke kwenye njia, utoke mahala, utashindwa, utapita. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Kuna vitu ukivipa nafasi vitakushusha. Kuna vitu ukivipa nafasi vitakubomoa vipande vipande. Utafika mahala nafsi iko pembeni, mwili uko pembeni, roho yako iko pembeni. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba unafika mahala hujui ukae, hujui usimame, hujui ulie, hujui ucheke, hujui usome la Mungu au hujui ufanyeje. Unashindwa kwa sababu kuna vitu umeviingiza vinakuchanganya. Na ndio maana kinachonifanya mimi nione yasiyowezekana yanawezekana ni kwa sababu nina misingi ya imani ndani ya Yesu Kristo. Biblia ikisema kwangu ni kweli na amina, hapo hamna ubishi, hapo sikatai, hapo sibishani, hapo silalamiki, sianzi kujiuliza nitawezaje. Biblia imesema kile nilichosema Biblia ni kweli na amina. Naanza kukibeba, naanza kukitamka, naanza kukiongea, naanza kukivaa, naanza kukifanya kuwa sehemu ya maisha yangu. Wakati ninapokifanya kiwe sehemu ya maisha yangu, kinatokea, kinatokea, yaani kinatokea. Kinatokea kwa sababu gani? Nimeanza kukitamka, nimeanza kukitamka. Wakati unapotamka kitu, unakiumba, unakiita, unakileta kwenye maisha yako. Na ndio maana ukitamka mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, kwa kadri unatamka mimi siwezi, kweli ile mimi siwezi inaumbika ndani yako.
Yes.
Na inapoumbika ndani yako, utaanza kujiona hivyo, utaanza kuishi hivyo, utaanza kukaa hivyo. Biblia inasema wazi, rafiki wa nani? Mazungumzo mabaya huharibu.
Tabia njema.
Mazungumzo Haya unayapata wapi? Unayapata kwa rafiki wabaya. Kwa hiyo ukiwapata rafiki wabaya wakaanza kukuzungumza vibaya, maisha. Amen. Wiki mbili zimepita, binti mmoja akanipigia simu. Alikuwa anakuja kanisani, anasali vizuri, akanipigia simu, baba nimekumisi. Kamuuliza unaendelea? Naendelea vizuri. Kamuuliza kwa nini huji kanisani? Yaani baba ni vichekesho. Kamuuliza ni vichekesho kivipi? Akaniambia unajua baba, tunajua pale ninapokaa. Nikamwambia napajua. Pale ninapokaa sasa, tunajua nakaa na mdogo wangu, nakaa na yule mwingine, nakaa na yule mwingine. Nikamwambia najua. Sasa wale kwa sababu sasa hao ni wakubwa, sasa wale ni watu wa viwanja. Sasa nikikaa nao zile story wanazonipigia, zile mambo wanayonipigia, najikuta baba navutiwa. Najiuliza, huyu ninaongea naye ni mtu mwenye akili timamu au sio timamu? Namuuliza sasa, kama unaongea nao unavutiwa, acha kuongea nao. Ananiambia baba, nikwambie kitu, shida imetokea hapa, ndio maana nimekupigia, kuna shida. Nikamwambia shida gani? Mimi ni mjamzito na nimeathirika. Nikamwambia kwa hiyo sasa, mtumishi wa Mungu, baba, unaweza ukaniombea tatizo likaondoka? Nikamwambia kuingiza tatizo ni rahisi, kutoa tatizo sio kama unavyowaza wewe, sio kama unavyowaza. Akaanza kulia, baba, nikanitia kwanza moyo. Nikamwambia nikutie moyo kwa lipi? Nikutie moyo baadaye utaenda kupima bado lipo. Lakini nikamwambia lazima wewe uamke usingizini, uanze kumrudia Mungu. Nikamwambia sasa baba, hivi nitakuja je baba, hebu jaribu kuwaza baba, kanisani nitakujaje tena mimi jamani, naingiaje? Sasa ukimsikia na kuongea, unasema baba nikwambie kitu. Wakati nasema kanisani, yani nilikuwa kwenye ulimwengu tofauti. Huku nje ni kubaya. Sasa namuuliza, kwani wakati nafundisha? Akaniambia baba nikwambie, ni bora usingenifundisha. Maana mafundisho yako nimeona live, live yote. Nayaona kabisa matokeo. Nayaona yani hapa naona yale uliokuwa unasema yanatokea. Nikamwambia ndio kawaida ya mwanadamu. Kawaida ya mwanadamu ukimwambia jambo analidharau. Analiona sio la muhimu. Lakini kawaida iko hivi. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Iko hivi. Kuna vitu ukivipanda lazima utegemee mavuno yake. Hakuna shortcut. Kila kitu kina mbegu yake. Ile mbegu ukishaipanda, ile mbegu ukishaibeba, lazima ujue mazao yake yataonekana tu kwako. Na ndio maana elewa hivi, usimuone Suleimani kama ana akili timamu anaposema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Hakosei.
Kabisa.
Amka usingizini.
Wewe usinziaye.
Kuna vitu ambavyo hakina mjadala kwenye maisha yangu. Kuna vitu ambavyo sitakiwi kujadiliana na mtu. Kuna vitu ambavyo sitakiwi kushauriana na mtu. Ya kwamba hii imani yangu unaionaje? Hii imani yangu ya kuomba unaionaje? Unaionaje? Lazima uelewe hivi, unapopata nafasi, Mungu anapokusaidia ukaanza kupata nguvu ya kujua kuomba, ukaanza kupata nguvu ya kuja kanisani, epuka asiyekuja kanisani. Kwa nini? Ana maneno ya kukurudisha nyuma, ana maneno ya kuvunja moyo. Na unakuta mtu, unajua, hebu kaa nikwambie, walokole sio watu wema, walokole ni wabaya, walokole wanapanda, walokole wameshuka, walokole wameenda hivi, walokole wako hivi. Je, ni wema? Huko kweli ndio kuna wema? Na ndio maana elewa hivi, kazi ya shetani ni kukusukuma akutoe kwa Yesu, ni kukushawishi wewe mwenyewe uanze hatua, wewe mwenyewe uanze kusogea, wewe mwenyewe uanze kutoka, na ukitoka ndipo utaiona sura halisi ya visivyowezekana. Kwa nini? Ili uone viwezekana, lazima uwe mbali na Yesu. Ili uone vinawezekana, lazima uwe karibu na Yesu. Ukiwa karibu na Yesu, hata lije nini, hata litokee nini, utaiona njia katikati. Utasema hili jiwe ni kubwa, ila naona kuna kauka, naona hii tatizo ni zito, ila naona kuna mwanga pale.
Tayari. Na ndio maana elewa hivi, unapokaa na Mungu maana yake nini? Nimetafuta njia. Kwa nini Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima? Mnapokaa na Mungu maana yake nini? Ninazo silaha za kupigana vita. Ninapokaa karibu na Mungu maana yake nini? Ninayo akili. Kwa nini Biblia inasema ya kwamba tukimwamini Mungu anatupa akili mpya, akili yenye uwezo ya kuchambua mambo, yenye uwezo ya kuona mambo, yenye uwezo wa kuelewa vitu. Kwa hiyo unapokaa na Mungu ziko faida, viko vitu, yako mambo unayapata bure. Na ndio maana ukitaka kuyashinda yasiyowezekana, kwanza mkaribie Mungu. Mkaribie Mungu. Ukimkaribia Mungu utajifunza hivi, unapoamka asubuhi liko neno linaloongea na wewe. Unapoamka asubuhi upo msukumo unaokupa amani, unaokupa utulivu, unaokupa hauna shida. Watu wanaongea lakini wewe huna shida. Unaona hapa naenda, hapa kitaeleweka, hapa nitavuka, hapa nitashinda, hapa nitapenya. Ni kwa nini? Unapokaa karibu na Mungu linazaliwa kitu kinachoitwa tumaini. Na kama kuna kitu cha thamani ndani ya maisha ya mwanadamu ni nini? Tumaini. Pamoja na hili nitamwona Bwana. Pamoja na hili Mungu atajidhihirisha. Unamwona Ayubu anasema, najua mtetezi wangu yu hai. Je, mtumaini pamoja na magonjwa haya, pamoja na shida hii, pamoja na tatizo hili, Mungu wangu hajafa, Mungu wangu hajaondoka, Mungu wangu hajapotea, bado ananiona na anasema yeye ni bendera yangu. Kwa hiyo baada ya muda mfupi bendera ya Mungu itapepea tena, itang'aa tena, itaonekana tena, itashinda tena. Amen. Unajua kabisa, na ndio maana nakwambia hivi, unapokaa mbali na Mungu maanake umelikaribia giza. Unapolikaribia giza, maanake unakaa gizani, huwezi kuona vitu, huwezi kuona mambo. Na ndio maana utaona kuna andiko kwenye kitabu cha Mhubiri anasema wanakaa wenyewe na wanalia chakula chao gizani. Kwa nini? Unajikuta ya kwamba tayari umekimbia nuru, umeiacha nuru, na unapoiacha nuru, kile unachokiangalia hata kichuguu ni mlima, ni mlima, ni mlima, kwa sababu wewe huoni. Elewa hivi, kinachofanya mtu aone jambo linawezekana ni ule uwezo wake wa kufikiri, ule uwezo wake wa kuona, ule uwezo wake wa kupambanua mambo au wa kuchanganua mambo. Na huu uwezo, kwa sababu Mungu hautii nguvu tena, hauna mamlaka ya Mungu tena, hauna uwezo wa Mungu tena, tayari. Na ndio maana kuna wakati mnakaa na mtu na baba, mama na shida nzito kubwa sana, zito. Ukisikia ile shida hapa, kuna tu ni hapa na hapa na hapa, napita pale, natoka. Lakini sasa anaona ni zito, ni zito kwa sababu yeye amekaa mbali na nuru, amekaa mbali na Mungu. Na ndio maana wokovu sio maigizo, sio nini? Sio maigizo, sio maigizo. Na kama unafikiri wewe kuwa na Yesu ni maigizo, au unaweza ukamchanganya Yesu na mambo mengine, umechemka. Umechemka asubuhi, umechemka asubuhi. Kwa nini? Unapomchanganya Mungu na mengine, Mungu anajiondoa. Kwa nini? Mungu huwa hachanganywi, Mungu huwa haigizwi. Mungu ukiamua kumfuata, unamfuata kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, yaani kwa ufahamu wako wote, na kwa mwili wako wote, na vitu vyako vyote vinakuwa Yesu. Vikiwa Yesu sasa ndio unamwona yeye anatenda.
Mwanadamu anamfanya Mungu mtoto. Mwanadamu anamfanya Mungu hajui. Mwanadamu anamfanya Mungu haelewi. Kwa hiyo unakuta muda fulani yuko kwa Yesu, muda fulani tayari tena kwenye mambo ya shetani tena. Halafu baada ya muda tena kidogo, nani kamuombe Bwana anipe muujiza. Huyu Mungu angekupa muujiza ni yupi? Huyu Mungu atakayekupa nuru ni yupi? Huyu Mungu atakayekusaidia ni yupi? Kwa sababu visivyowezekana haviji kwenye wakati wa uhuru. Kuna muda inakuja tata, yaani ni kimetokea ndani ya sekunde na inatakiwa utoke ndani ya sekunde ile ile. Kama sasa umeshajichanganya, kutoka huwezi kutoka, kutoka huwezi kutoka, kutoka. Unajua, unapoziona ajali barabarani, unaweza ukawasingizia madereva, unaweza ukasingizia uzembe, unaweza ukasema mengine, lakini mimi ambaye ni dereva au anaendesha gari wakati mwingine usiku, kuna vitu mimi nakwambia ukweli, kuna usipokuwa na Mungu huwezi kufika, hufiki, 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 kwa sababu kuna kitu kinatokea ta ta. Maana yake hata wewe mwenyewe huna uwezo wa kupiga maombi ya kukuokoa. Hapo unamhitaji nani? Mungu peke yake. Na ndio maana kama sasa wewe umeshajichanganya, wewe umeshajikoroga, wewe umeshajiingiza kwenye mambo mengine, hapo ndipo mahala utoboe. Na ndio maana elewa hivi, Biblia imesema wazi, hata hatuhitaji kumwomba kumwondoa shetani. Amesema mkaribieni Mungu, mpingeni shetani, naye anaondoka. Ni ukimkaribia Mungu umeikaribia nuru, ukiikaribia nuru giza linaondoka, yaani linaondoka. Na ndio maana wewe unaona haliwezekani, ukimkaribia Mungu nuru inaangaza kwenye maisha yako. Nuru ikiangaza kwenye maisha yako, hata unaloliona ni mlima, hata unaloliona zito, unaanza kuona mwanga, unaanza kuona ushindi, unaanza kuona upendo. Na ndio maana tunaanguka, tunakwama, tunashindwa, sio kwa sababu Mungu hayupo pamoja na sisi, ni kwa sababu sisi tunamwacha Mungu. Tunamwacha Mungu, tunaanza kwenda kwa akili zetu, tunamwacha Mungu, na ndio maana mambo yanakuwa magumu. Ukiwa na Mungu yote yanawezekana, yote. Haijalishi mume amefanyaje, haijalishi mume ameenda wapi, haijalishi amepanga nini, Mungu anaweza yote, yote, yote. Binti mmoja, huyu binti aliolewa baada ya kumaliza chuo kikuu. Mume wake alikuwa anapenda Mungu sana wakati ule, na yeye alikuwa anapenda Mungu sana. Yeye nilimfahamu kupitia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa baadaye nilikuwa naanza kufahamu yule binti, hadi nikafahamu yule kijana, tukawa tuko pale tunajifunza. Sasa baada ya muda, shamaliza chuo muda mrefu, huyu kaka na dada wakaamua kuoana. Wameoana kwenye ndoa takatifu ya Kikristo. Unaelewa? Sasa huyu kijana alikuwa amesomea mambo ya mahesabu, kwa akapata kazi benki, akapata kazi ya kwanza tena kwenye benki moja ya Mwanga pale. Baadaye akahama kutoka Mwanga akaletwa akarudishwa Dar es Salaam, akapata kazi kwenye benki nyingine kubwa zaidi. Tatizo alipopata kazi kwenye benki kubwa, ule muda wake wa kumwona kanisani ukakata. Siku moja tena kanisani. Imeenda imeenda, lakini mke wake namuona yuko kanisani, akapata mtoto wa kwanza. Baadaye siku moja mke wake nikamuuliza, mbona fulani simuone kanisani? Akaniambia, si rafiki yako yule, simpigie simu. Nikamwambia rafiki yangu, nikampiga sema ngoja, nilikaa na mke wake, nikampigia simu. Akaniambia, pastor, nitakupigia mtu wa Mungu, nitakupigia, nitakupigia. Kata. Sasa ikapita wiki hajanipigia. Sasa mimi sipake napajua, ikatokea tu siku niko mjini.
Kuniambia mimi leo ndio napiga taarifa. Nikamwambia una shida gani? Ameshika mtu ananikuta kutoka nje ya benki. Nauliza wewe kuna tatizo gani? Nasema ah, mimi nilikuwa natoka naona nakuja tu ovyo ovyo kwenye ofisi ya watu. Toa nje. Nikamuuliza nini wewe, mbona umekuwa hivi? Akaniambia ah, mimi najua unachotaka kuja kuongea na mimi, kuongea na mke wangu. Nikamwambia mke wako mimi sijaongea naye chochote. Isipokuwa Jumapili kama mbili zimepita nilimuuliza mimi wewe uko wapi? Akaniambia mambo tu ya ofisi amekuweka busy. Na mimi nikasema nikutafute. Akasema ah, mume wangu, mke wangu sasa hivi simuelewi. Akaanza kuniambia hata mimi sikuelewi. Anaambia story ndefu ndefu. Sasa ikabidi sasa mke wake anaitwa Wema, ikabidi sasa nilipotoka kuongea naye, nikatoka sasa nimechanganyikiwa. Nikampigia mke wake. Nikamwambia nimeondoka, nikutana na huyu ndugu yako simuelewi. Akasema nini? Nikaanza katika maana nilichoambiwa. Akaniambia huyo siku hizi haombi, hataki kusikia mambo ya kanisa, akitoka anatoka saa 12 narudi saa 6 usiku. Hiyo ni benki gani? Na sasa hivi nikwambie tu ukweli, analewa. Akasema ni kubwa zaidi. Kwa baada ya muda na dada naye sikumwona kanisani. Ikapita miezi kadhaa, hata siku moja nikamwona dada kanisani. Nikamwambia mbona ulipotea mpendwa? Akasema ndugu yangu yule mtumishi wa Bwana tulishindana naye tukashindwa kuelewana. Kwa hiyo mimi nikaamua tukaachana naye, mimi mwenyewe na kazi yangu, nikaamua mke wangu nitamlea mwenyewe. Nikamwambia ni bora zaidi. Na baba anasema ni bora zaidi, nikamwambia ni bora. Na Mungu atamrudisha kwao. Akaniambia kama Mungu anaweza hivyo, tamshukuru. Nikamwambia hakuna la kumshinda Mungu. Huyu hana pa kwenda. Huyu atakaa mwaka, miezi, wiki, lazima apige mwamba. Lazima. Akaniambia wewe hujui unaongea wewe unamfahamu wa zamani. Sasa hivi yule amenunua masemitela mawili. Nikamwambia hata kama amenunua dunia mbili atakwama. Nikamwambia cha Mungu wewe, mshike Yesu, mtafute Yesu, kaa ndani ya Yesu, utamwona anaweza. Mtumishi wa Mungu haitena mbali. Najua kama kuna vitu ambavyo huwa havidumu ni vya shetani. Havikai. Baada tu ya miezi sita ilifika. Miezi sita ilifika. Nashangaa siku mtu ananipigia simu, napokea. Napokea simu ngeni. Nasema hello. Sema utukufu mtumishi wa Mungu. Sauti inayoanza. Wewe ni Sanga au tunashikia kitu kingine? Ananiambia ni mimi mwenyewe. Nikamwambia ni nini? Naomba nikuone, niambia mahali ulipo nije nikuone. Akaja amevaa kanda mbili. Kwanza nikamuuliza umevaa nini mguuni? Mtumishi wa Mungu, hiki ndicho nilichokuwa nacho cha kuweza kutoka. Nikamuuliza vipi kazi? Nikamwambia kule benki nimefukuzwa kazi na tayari CV yangu imechafuka. Siwezi kupata kazi popote benki. Popote. Nikamuuliza kwa nini? Sasa unajua pale nilipewa kazi ya afisa mikopo. Kazi ya afisa mikopo ile kwenye ile benki ni kubwa. Kwa hiyo na uwezo ndani ya wiki moja utaweza kukopa milioni 200, milioni 300, milioni 400. Yaani mkopo wa milioni 200 ndani ya wiki mbili, siku tatu tayari mtu anao. Na mtu ukimsaidia akapata milioni 2, milioni 10 ya kwako. Kwa hiyo kuwa na milioni 30 20 kwa wiki ni kitu cha kawaida hicho, mtumishi wa Mungu. Nikamuuliza halafu sasa zikanifanya kichaa. Nikamuuliza wewe ambaye ulikuwa kiongozi wa kiroho, kiongozi kabisa, unatufundisha pale chuo, unatuelekeza, ikawaje? Anaambiwa acha tu ndugu yangu, shetani ana nguvu sana. Naambia shetani ana nguvu. Hana nguvu. Kama wewe ulimwacha Yesu, atakuwa na nguvu. Kama ulikuwa na Yesu, shetani ana nguvu. Shetani anakuwa na nguvu pale wewe unapomwacha Yesu. Na ndio maana nakwambia leo, amka usingizini. Lisilowezekana halina nguvu, halina uwezo, halina mamlaka kama una Yesu ndani yako. Yaani tena una shida, lihesabie dakika, lihesabie masaa, lihesabie siku, lihesabie wiki, lihesabie miezi, litateketea, litaondoka na hutaliona tena. Kwa nini? Nina Yesu. Elewa hivi, ubabe wangu, uwezo wangu hautokani na mimi.
Huyu niliye naye ana uwezo kuliko vyote. Huyu niliye naye ana uwezo wa kufikisha milima, ana uwezo wa kufikisha mabonde, ana uwezo wa kupasua pasua miamba kabisa, ana uwezo wa kuangusha chochote kilichoko mbele yangu. Na ndio maana ninapoliona lisilowezekana, ninaliambia tu maneno rahisi, humjui Mungu niliye naye, humjui. Kosa la Farao, aliwatesa wana wa Israeli, alikuwa hajui Mungu wa wana wa Israeli, hamjui. Lakini anayemjua Mungu wa wana wa Israeli hawezi kuwasogelea. Na ndio maana nakwambia hivi, ukikaa na Mungu hayupo kukutisha, hayupo kukuogopesha, hayupo kukutetemesha, hayupo wa kukufunga, hayupo wa kukurudisha, halipo. Yaani halipo gumu, halipo tatizo, halipo shida. Wengine watalia, wewe utakuwa unacheka. Wengine watakuwa na uchungu, wewe utakuwa na tabasamu na furaha na haki. Yaani unakuwa unapita huku unacheka, wakikuuliza ni nini? Ninaye Yesu moyoni. Huyu Yesu moyoni ananipa raha, huyu Yesu moyoni ananipa nguvu, huyu Yesu moyoni ananipa tumaini, huyu Yesu moyoni ananipa amani, huyu Yesu moyoni ananipa picha ya kesho yangu. Kwa hiyo ninajiona mimi wa kesho naishi leo. Elewa hivi, unapoelewa hivi, huyu Mungu anakuchukua wewe sasa, anakufanya uanze kujiona upo kwenye ghorofa lako, upo kwenye nyumba yako, upo kwenye baraka zako. Wengine wakikuona wanaona umechakaa, wewe ukijiangalia unaona kabisa Mungu ameshaniwezesha. Na ndio maana leo anza kuwafyeka wale wajumbe wa kichawi, wale wajumbe wa kichawi, yale maneno ya kishetani, yale maneno ya kishetani, yale mafundisho ya kishetani ambayo tulikulia. Nikwambie kitu, kama kuna kitu kinatutesa sisi Afrika ni elimu tuliyokulia. Elimu tuliyokulia haina Mungu. Elimu tuliyokulia haina kumjua Mungu. Na ndio maana ukitaka kujenga tumaini au kujenga wokovu wako, bomoa ile elimu ya kishirikina. Ipasue pasue, ipige mpaka ipasuke pasuke ndani yako, ikutoke. Kwa nini? Sio ajabu kumkuta mtu anamwamini Yesu na bado anaamini uchawi. Sio ajabu. Na unapomfanya aamini uchawi, sio kwa sababu uchawi ushawahi kumsaidia, ni kwa sababu ya misingi aliyokulia. Misingi aliyokulia inamvuta, yaani akisikia mambo ya waganga kwake ni raha, akisikia mambo ya ushirikina kwake ni ushindi. Yaani utamuuliza wewe, huwa unapenda tu kuyasikiliza sikiliza, yananipa furaha sana. Lakini elewa hivi, yanakupa furaha kwa nini? Kwa sababu ulijengwa kule. Amua leo kutoka, amua leo kupasua, amua kuteketeza kwa jina la Yesu. Angalia vitu nilivyoviongelea leo vitatu vikubwa. Cha kwanza, wajue wajumbe wa yasiyowezekana kwenye maisha yako. Yaani wajue au ni wajumbe ambao wanakuja kuyafanya au kuyatengeneza yasiyowezekana yaendelee kudumu kwenye maisha yako. Namba 2, ijue misingi mikuu ya maisha yako ambayo ni misingi haitakiwi majadiliano. Kama kuna kitu hakina majadiliano kwangu ni mara pa kusali. Nimeshachagua, nimeshapata na sitaki majadiliano. Sitaki majadiliano. Yaani sitaki maongezi na mtu. Kwa sababu gani? Nikienda pale huwa naomba, nikienda pale huwa nasikiliza, nikienda pale huwa napasua, nikienda pale huwa navunja, nikienda pale naona kuna mara naenda majeshi majeshi. Na ndio maana lazima uijue misingi inayokusaidia kuyavuka matatizo ya maisha yako. Na hiyo misingi usiache, usiache. Majeshi majeshi. Tatu, kaa Anifundishe, aniambie, anielekeze, ning'ang'ane kuwa karibu na yeye. Kwa kadri ninavyokuwa karibu na Mungu, milima inakuwa vichuguu. Amen. Nisikilize, Daudi anamfuata Goliati sio kwa sababu ya utaalamu. Anamfuata Goliati kwa sababu ya Mungu aliye ndani yake. Unamuona Sauli anaacha kumfuata Goliati sio kwa sababu ni muoga, amemwacha Mungu. Ila Sauli ni jemedari. Sauli ana mwanae anaitwa Yonathani, ni jemedari. Lakini sasa ndani yao wameshamwacha Mungu, wameshafika mahala wamemsahau Mungu. Na ndio maana ukimwacha Mungu hata katatizo kadogo kanakuzwa, kanakuwa kikubwa. Lakini ukimkaribia Mungu matatizo yote yanashushwa. Wenzako wataona ni marefu, una kahisi la kufanya tu hivi limetoka. Hii halina kitu. Na ndio maana wakati mwingine tunadumu ndani ya jaribu kwa sababu tumemweka Mungu mbali. Leo amua majeshi, majeshi. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Na cha kwanza, muombe Mungu sana kwa toba. Jitakase mbele za Mungu. Mkaribie Mungu tena kwa upya. Yaani wewe mwenyewe kutokea ndani ya moyo wako, amua wewe kumkaribia Mungu. Wewe kama wewe, mwambie Mungu, sasa hivi nimeamua kurudi kwako, nimeamua kukusogelea wewe, maana wewe nikiwa na wewe ninayaweza mambo yote. Nikiwa na wewe naweza nikapasua milima, nikiwa na wewe naweza nikapasua mabonde, nikiwa na wewe naweza nikafanya njia mara pasipo na njia, naweza nikavuka, naweza nikapenya. Mungu akaingia ndani yako na akaanza kusaidia leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Baba, naomba leo unisamehe na ukanitakase kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, karibu kwa upya ndani yangu leo kwa jina la Yesu. Kila uovu niliyoutenda kwa kujua ama kutokujua, leo naomba unisamehe. Nimeamua tena Bwana kurudi kwako, nimeamua tena Baba kurudi kwenye msalaba wako kwa jina la Yesu. Uovu, mikataba yote ya kishetani niliyoiweka kwa kujua ama kutokujua, leo naikata, naiharibu, naiteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninavua kila sura ya visivyoonekana, visivyowezekana kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninapiga kila roho, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina uliovaa sura ya mlima, uliovaa sura ya tatizo, uliovaa sura ya shida, anza kuvua leo kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Anza kupiga katika jina lenye uwezo la mwana-kondoo. Imeandikwa, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani naye ataondoka. Leo anza kusambaratisha wale wajumbe wa giza, wale wajumbe wa kichawi, wale wajumbe wa ganga, wale wajumbe wa shirikina. Leo anza kupiga weza wao, anza kupiga uchawi wao, anza kupiga roho zao za kichawi leo. Zisambaratishe, sambaratisha kila mamlaka za giza, kila falme za giza, kila wakuu wa giza. Leo ninawapasua pasua, ninawateketeza kwa damu ya kondoo. Wapige wajumbe hao, hao wajumbe waliosababisha, hao wajumbe wanaokufanya uone mambo ni magumu, uone mambo ni mazito. Leo agiza moto wa damu ya kondoo. Leo napiga, leo napiga kila mamlaka za giza, leo napiga kila wakuu wa giza, leo napiga kila mashetani, leo napiga kila roho za kichawi, leo napiga kila wakuu wa kichawi, leo napiga kila waganga, kila waganga, kila waganga waliotumwa, kila waganga waliokuja, kila waganga wanaotembea kwenye maisha yangu ili kunitisha, ili kuniogopesha. Leo nasimama katika jina lenye uweza wa damu ya kondoo. Endelea kupiga katika jina lenye uweza wa damu ya kondoo.
Misingi yako.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninawapiga kwa jina la Yesu Kristo mwana hai, ninawapiga kwa damu ya Mwana-Kondoo, wajumbe wa shetani, wajumbe wa kipepo, na wateketeza kwa damu ya Yesu, na waharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo, wajumbe wa huduma, wajumbe na maneno yao, wajumbe na maneno yao, wajumbe na maneno yao, ninawapasua kwa damu ya Yesu, ninawavunja kwa damu ya Mwana-Kondoo, napiga maneno ya wajumbe, maneno ya wajumbe, maneno ya wajumbe kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu, naharibu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na wale watu 10 wakapeleka taarifa Wanaisraeli wapale watu wale.
Sema tena, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya moto wa Mungu, leo navaa uweza, navaa akili, navaa ufahamu wa mbinguni. Kuanzia sasa yote yanawezekana kwenye maisha yangu. Kila ambalo nalolitaka, nataka kulifikia, linawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena kwa damu ya Yesu. Naomba ukae. Maneno haya ukahifadhi ndani ya moyo wako ni afya, ni nguvu na ni ushindi wa maisha yako. Amen. Maneno haya ukahifadhi ndani yako, kila mlima unashuka, kila tatizo linayeyuka, kila shida inakosa nguvu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa tuweze kutolea Mungu. Jumatano nitaendelea hapo. Sasa Jumatano nitaanza kupiga hatua sasa ya kuanza kukufundisha jinsi ya kuikuza imani yako, kwa sababu imani ni kiungo kikubwa sana kinachomfanya mtu aone au abadilishe au yageuze yasiyowezekana yawezekana. Yale yasiyowezekana yanawezekana tu kwa mtu mwenye imani fulani au mwenye kiwango fulani cha imani. Na ndio maana kiwango fulani cha imani yako kikikua, kila utakachokutana nacho kinawezekana. Amen.